Zangu, nisaidie wengine, nisaidie na ndugu zangu. Biblia inaandika kwenye Rumi sura ya 15, anaandika vizuri Paulo, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye kujipendeza mwenyewe. Kwa hiyo ukisikia mtu saa zote analalamika, mimi sijasaidiwa, sijasaidiwa, utakufa maskini. Mimi sikusaidiwa. Wakati fulani nyumba yangu ilibomolewa na nililala nje, siendi kwa ndugu. Na ndugu kibao da. Nimelala nje na huku nachonga vinyago. Mimi nachonga vinyago. Nimelala nje nauza vinyago Kilimanjaro Hotel, nauza vinyago Montereggio, napata hela ya kula kwanza. Nalala kwenye majumba mabovu na huku nasoma Bible school. Nyumba yangu ilibomolewa, mtu aliuza kiwanja changu, tena ndugu yangu. Lakini baadaye amekaa kwangu nikamtunza, wala sikulalamika, wala siendagi kwa mtu mimi, siendi kwa ndugu, siendi wapi. Mimi nimekuja mwenyewe, kila mtu alizaliwa peke yake. Kusaidiana kama kuna sababu, mtu akitaka anisaidie. Unao wavu, utasaidiwaje? Hata Yesu hakumsaidia Petro kujaza samaki mifukoni, alimwambia una wavu, shusha wavu. Sasa wewe wavu huna, unataka kusaidia nani? Huu ndio nyavu hii, kamera hizi nyavu. Ukisema hapa mzee nisaidie kama neno langu nakusaidia. Ukimwona mtu anauza mashati mawili barabarani wewe kumsaidia. Mwanamke amebeba mboga kichwani wewe unamsaidia. Sasa unamsaidia mtu hata ukimuuliza unataka kazi gani anasema yoyote. Yoyote. Ukisikia mtu anaambia umeisha. Kazi yoyote. Anaweza kuolewa na mume yoyote pia. Anaweza kuoa mke yoyote. Huyo mtu yoyote tafsiri yake yoyote. Wala hatambui afanye nini, yuko duniani kazi yoyote. Hakuna kubebwa, hakuna kusaidiwa. Onyesha juhudi. Utabebwa baada ya kuonyesha juhudi. Hata kama Mandonga anabebwa lakini kuna juhudi.
Ndio.
Utabebwa umekaa nyumbani. Atakubeba nani? Atakubeba watu kama unaonyesha juhudi. Watakusaidia watu kama unaonyesha juhudi. Kama unaonyesha kazi, unaonyesha wavu wako, watu wajaze samaki. Wale wanaombeba kama wanambeba kweli wanajaza samaki kwenye wavu.
Eh,
Wewe sasa umekaa hata wavu huna, wanajazia wapi? Watatia mfukoni.
umejificha chumbani.
Petro angepata samaki wawili.
Ndio.
Wewe una beti tu umekaa tu, au unatazama tu simu saa zote.
Eh.
Hapo wengine wanasema wanabebwa. No, kubebwa kama kupo lakini ipo kazi. Huwezi kubeba mtu asiyekuwa na kitu. Mtaanguka wote. Mtaanguka. Unabeba mtu anayeweza kujishikilia. Ukibebwa shikilia.
Okay, mtumishi tuame kidogo. Swala la mahusiano siku hizi limekuwa gumu sana kwa sisi vijana. Sisi tunaogopa kuoa na mabinti nao wanatamani kuolewa, lakini ndio hivyo hawatuchagui sisi. Yaani unakuta sisi hatuna vigezo vyao. Labda shida wewe unapoangalia kwenye jamii yetu, labda kunakuwa na shida.
Kila mtu ana mke wake na mume wake, wewe tulia tu. Tangu unapozaliwa kila mtu, ungeuliza kila mtu alipata wapi mke wake ungecheka. Wengine kwenye msiba nyewe mnalia anapata demu hapo. Kila mtu ana mke wake na mume wake. Wengine kwenye ajali anapata mke, wengine kwenye daladala. Ungemuuliza kila mtu ungeshangaa. Kwa ni jambo la kutulia tu na kujitunza. Kuna mambo ya kumcha Mungu kwanza, kuna mambo usijichanganye, unatulia tu na alafu unafanya mchujo mpaka umri utoshe wa kuoa. Sio miaka 20 unaoa na kuolewa. Hiyo ni miemko ya ngono tu. Hakuna kuoa hapo. Umri wa kuoa kwa kijana wa kiume hakuna utafiti, akiwa uzoefu. Miaka 26, 27, 28, 29, 30, 35 mwisho. Ukianza kuingia 36 hujaoa, ujue utazaa wajukuu watakutoroka sebleni. Na wakati mwingine hata wanasayansi wanasema unaleta watu ambao tayari na wewe ushazeeka. Hata ukifuga kuku ili upate mayai mazuri ya kutotolesha unatafuta jogoo kijana.
Ndio.
Kwa hiyo unatafuta jogoo kazeeka hapo ulete mayai itakuwa tabu. Kwa hiyo nafikiri umenielewa hiyo. Inatakiwa umri pia wa ujana.
Ndio.
Lakini miaka 25, 26, 27, 28, 29, 30, 34 mwisho. 35 bahati mbaya, 40 ndio kazi nyingine. 40 hata hamu ya kuoa ishaisha. Unabeba yoyote yule. Mradi watu waone una mke. Ushazoea mwenyewe kujifanyia mambo yako, maamuzi yako mwenyewe. Hatusemi watu wasiolewe miaka 40. Lakini kama kuwepo na sababu maalum. Kama kuna sababu, kama hakuna sababu oa katika umri huo. Kwa hiyo wakati mwingine mnatulia. Ni hatua kwa hatua. Wake zenu wapo, na mume wako yupo. Wewe tulia. Na utampata, utakutana naye siku moja. Aliye wa kwako kweli. Sababu hiyo mihemuko tu ya mahusiano sio kuoana. Na watu wengi ndio wanapofeli. Wanapoingia kwenye mabadiliko ya mwili yao ni maandalizi. Yaani kama vile kabla ya kuingia kiwanjani unafanya zoezi.
Unapasha.
Unarukaruka nje unapasha. Ile mihemuko ni kupasha. Mabadiliko ni kupasha, subiri mechi.
Lakini hapo hapo tunakuja kushuhudia vijana wanakuwa kwenye mahusiano mengi mengi, labda msichana na wanaume kadhaa, mwanaume naye na wasichana kadhaa.
Yale ndio mapungufu yale. Mwisho ukianza yale maisha yale ya uzinzi, hata ukioa ile hali itaendelea. Utawakumbuka wanawake zako wa zamani tu. Mawala waachani.
Ndio makosa makubwa, mtakumbushana vipi haya? Ah, huyu ananichanganya hapa. Hebu njoo kwangu upumzike huko, ndio mtu naenda. Kwa kupumzikia unapo ujue. Unatakiwa kusubiri huko. Upambane, mabadiliko kweli ya mwili yanakuvuta kuwa na mwenzi, lakini subiri. Na ndio maana hata ukiona simu dukani, hata kama una hela si unasubiri mpaka ukusanye hela.
Yeah.
Nenda kachukua, wanakuua mwizi. Watu wengi tunaona tunatamani vitu vizuri kweli madukani. Nguvu ile ile ya kusubiri kwa mambo ya kawaida, nguvu ile ile Mungu akupe nguvu ile ile ya kusubiri kwa ajili ya kuoa. Na ujiandae. Lakini lazima upate mtu mcha Mungu. Wa imani yote, lakini anampenda Mungu. Kwa sababu mauaji haya na ukatili, tatizo kubwa ni nafasi ya Mungu haipo. Nikiwa na nafasi ya Mungu na kuona nipo kwa ajili yako, na wewe upo kwa ajili yangu, tunalindana. Yoyote aliye mbele yangu, mimi nipo kwa ajili ya kumlinda. Lakini kama nafasi ya Mungu haipo, kilichotangulia ni fedha. Maana wakati wa miaka watu hawaoani kwa ajili fedha ndio inatangulia. Mimi sikatai, fedha ni muhimu sana kwa ajili ya mahitaji, lakini fedha sio inayotengeneza jawabu la mambo yote. Biblia inaandika fedha ni jawabu ya mambo yote, sawa, lakini mambo mabaya na mazuri. Mambo mazuri wakati mwingine yanahitaji mcha Mungu. Mcha Mungu ni muhimu sana, hata kama ana mapungufu, ipo hofu na sauti ya Mungu. Kwenye hofu mtu anafanya mambo vizuri. Hata mwanafunzi anayeogopa mtihani anafanikiwa. Aliyejiamini kupita kiasi huwa wanafeli. Kwa hiyo ni vizuri, kuna vipimo 10 vya uchumba, kuna urafiki wa aina 6, kuna mihemuko ya aina 4, kuna maswali 39 ujanani. Lazima uweke mtu kwenye vipimo. Ujue hata kwao alikozaliwa zamani, familia yao. Ujue amelelewa na nani. Ukuta binti amelelewa na mama tu, baba amefariki, bahati mbaya hiyo tunasema. Lakini ukumbuke unaoa mke na mtoto. Hajazoea sauti ya mwanamume, sauti ya mwenye ndevu. Hajaizoea. Jambo kidogo analia, anakumbuka babake. Hatusemi wasiolewe hao, lakini ujue unamuoa nani. Shida kubwa watu wanaoana bila kufahamiana. Wanaanza kupendana bila kufahamiana. Unamjua? Kwa hiyo ni vizuri ukifika umri fulani unaoa. Mkikaa pamoja, amani na maisha ya maelewano na mazungumzo ndio yanayotengeneza kustawi, sio fedha.
Kama kijana wa kiume labda anasema baba nishauri napochagua mwanamke labda niangalie vigezo vipi, hata vichache tu kwa haraka haraka.
Haya ndio nilikwambia, cha kwanza mcha Mungu. Hakuna mtu ambaye mkamilifu kabisa mkikaa wawili. Nikiwa peke yangu mimi ni mkamilifu.
Yeah.
Sasa hakuna mwanadamu asiye mkamilifu, uongo. Mungu ameumba watu wakamilifu.
Yeah.
Hawezi kuumba kitu cha ovyo ovyo, lakini tukiwa wawili. Nikiwa peke yangu nalala bila kuoga, sio mkamilifu? Mimi mkamilifu. Nikiwa peke yangu narudi saa 8 usiku, mimi mkamilifu. Nikiwa peke yangu sipigi mswaki, kwani namnukia nani mdomo? Sipigi mswaki, niko peke yangu, mimi mkamilifu. Tukianza kuwa wawili ndo nasema hakuna asiye mkamilifu. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia vigezo, kwanza kumcha Mungu. Lakini cha pili, anamalizaje mambo? Amepiga simu umezima. Amepiga tena umezima. Na ukipokea ananuna kwa muda gani? Akinuna kwa wiki 2, ukimuoa ananuna miaka 3. Kwa hiyo mambo matukio yapo, changamoto anamalizaje? Lakini kipimo kingine, changamoto ndogo tu. Pengine kwenu kule amesema huyu hakufai, unasikia kama hivyo mie basi. Ukisikia msichana au mvulana anasema kama hivyo mie basi, hafai kuwa mume, hafai kuwa mke. Bado hamshaishi pamoja, changamoto ndogo tu tena za watu. Anasema kama hivyo mie basi. Lakini pia uangalie anawaheshimu wazazi wake. Awe msichana awe mvulana. Akikwambia twende nyumbani baba hana noma. Kama ogopi babake, yani wewe anakubeba mvulana, anakupeleka nyumbani, bado hata barua, bado hata chochote, au mnatoka mnaenda kutembea mjini kama mke wako. Hiyo shughuli nyingine hiyo, haogopi mtu yote. Sasa atakuwa kama haogopi wazazi wake atakuogopa wewe. Twende nyumbani baba hana noma. Wewe sasa na wewe atakuwa baadaye utakuwa huna noma. Wote hamna noma, na wewe umeingizwa huko. Yaani lazima ogope baba. Ah, hapana baba, hapana. Anaogopa. Huyu ana hofu na heshima kwa wazazi. Jambo la msingi sana, ana hofu na heshima kwa nyumba za ibada. Nyumba za ibada hata mazungumzo yake unasikia anatukana viongozi wa kanisa. Kama wanatukana wale, wewe watakaa na wewe. Yaani halafu kipimo kingine mazungumzo yake mkikaa pamoja. Anazungumza kulabata, unazungumza maendeleo ya maisha. Anasengenya watu, anasema watu, atakusema na wewe. Mkikutana mnapanga safari yenu ya maisha na maendeleo yenu, mazungumzo yenu ya maendeleo, mazungumzo yenu ya habari ya neno la Mungu, sio kwa unafiki, ule ukweli. Baada ya hata kama anafanya unafiki kwenye mazungumzo, baada ya muda utajua. Vijana wengi anachumbia msichana wanakaa wako mbali, hawana mazungumzo. Kwenye mazungumzo utajua tabia ya mtu.
Tabia mtu hajifichi kwenye mazungumzo, mnapata nafasi ya kuzungumza maeneo ya wazi. Hapo utajua huyu yukoje, hata mazungumzo ya maendeleo sio ya maendeleo, mazungumzo ya kwenda kula bata ambako utabatuliwa baadaye. Au mazungumzo ya nini. Kwa hiyo kuna vipimo vingi. Anakujali. Hakupata namba yako ya simu, amepiga muda mrefu upokee. Ukipokea anasema nini? Neno lake la kwanza. Neno la kwanza ndio tabia yake. Akikuita we mjinga, unajua anakuita matusi, hiyo ndio tabia yake. Kwenye uchumba anakuita mjinga. Uchumba mtamu kuliko ndoa. Kwenye uchumba kuna maneno mazuri, lakini kwenye uchumba anakuita we mjinga. Ile neno lake la kwanza lilichunga sana. Lakini pia anakuuliza au analalamika tu, amepokea namba yako ile, simu yako, analalamika tu. Mtu mwema anakuuliza ulipatwa na nini? Mbona sijakuona siku mbili tatu, sijakusikia? Nimepiga simu hupatikani, unanitia hofu. Yaani yeye ana wasiwasi na sio mtu anayekulamu. Akipokea tu anasema wewe vipi ueleweki, nimepiga saa zote. Vipimo hivi vya maneno yake ya kwanza. Neno la kwanza ndivyo alivyo mwanadamu. Hata ukimwendea msichana unataka kumuoa, nataka nikuoe, akisema sitaki, usimbembeleze. Kwenye psychology hiyo ndio sauti yake ya kweli. Yale mengine yote ukimbembeleza sio ile sauti, mkikosana itamrudia, nilikataa mimi. Ile sauti ya kwanza lazima irudi. Akisema sitaki, kimbia mbio. Awaseme na mimi niwe na vyombo vyangu, na mimi niwe na vitu vyangu kwanza. Huyu anakuja na roho ya mali, achana naye. Kwa hiyo neno la kwanza lile muhimu sana, lakini anakujali, anawaheshimu wazazi, anawaheshimu watu, anawaheshimu kwamba mtu na bado hata barua bado, jambo yote bado. Watu wanazurura pamoja tu. Tunaita urafiki wa aina ngapi? Urafiki wa aina tatu. Kuna aina sita za urafiki. Kuna urafiki wenza. Haupaswi kutembea msichana na mvulana. Yaani mnatembea tu huko na huko. Urafiki wenza wa msichana na msichana. Urafiki wenza wa mvulana na mvulana. Wanaweza kulala hata kitanda kimoja. Wanaweza wakatoka wakatembea kutwa nzima. Msichana na mvulana. Hamjaoana. Hata barua bado. Mna mawazo tu yako kichwani. Mnamezeana fundo la mate. Mnazurura, watu wote wanajua. Mkimaliza kwaya nisubiri. Nisubiri. Hiyo ni tatizo tayari. Kwa hiyo kunahitajika vipimo vya namna hiyo. Vipimo 10 vya uchumba. Hatuwezi kusema vyote. Anakujali. Anajali hata hali yako ya kiuchumi, lakini yuko wazi. Mimi wakati naoa namwambia mke wangu, mimi ndio bilionea wa familia. Hakuna kuficha kiwango changu cha elimu ajue. Familia yetu mimi ndo ananitegemea ajue. Hata wakiomba hela hata stuka. Lakini mtu anajipandisha, mimi naishi si wapi, si Masaki, Oysterbay. Oysterbay unaishi kwetu huko. Wakati wote umeingia vumbi kama unapakia kifusi. Lakini unajifanya umepiga visuti vyako hivi, mimi niko Oysterbay. Uongo kibao, mtu muongo hafai. Kama anakuongopea kwenye uchumba, anakuongopea maisha yote. Yaani mimi nijieleze uhalisia wangu ujue. Kiwango changu cha elimu. Watu wengi ndoa zimeharibika, wameficha hata elimu yao. Eti anaona aibu. Mke anayenitaka mimi hata kama sijasoma, kama ananitaka kweli, kwa sababu hataki elimu yangu. Kwanza aje kuniuliza umesoma unioe? Hawa ukianza swali na mimi kawatafute wahadhiri wa university huko. Unahangaika kuna elimu au una hela? Una hela kaolewe na benki. Kwa hiyo yani yeye anikubali mimi. Kama tunakubaliana tunakubaliana tu. Lakini mimi niwe wazi. Akinitaka sawa, akikataa sawa. Kukubalika au kukataliwa vyote ni sehemu, ni majibu.
Sasa zile tunazosemaga sound, inatakiwa mtu unajua kupiga sound.
Sasa hizo sound ndio zinawaponza. Akigundua tu kumbe ulikuwa unampiga sound, hata kuamini, hata kama neno la kweli hakuamini.
Ndio.
Maana kweli inatuweka huru ujue. Mtu ajue hata kama niko maskini na mimi ndio bilionea wa familia. Familia inanitazama mimi ndio bilionea wao. Tukikaa pamoja, na kinachofanya kufanikiwa kustawi sio fedha, maelewano. Hakuna uchungu ndani. Kuna watu wana fedha, wanaishi maisha ya kitajiri, lakini wanaume wanakimbia nyumba, wanawake wanakimbia nyumba. Wewe unatamani ungeingia kwenye ile ghorofa wenzio wamekimbia. Mie mchungaji nimefanya huduma miaka karibu 30 najua. Yaani mpaka unaogopa huyu. Mwanamke mzuri, wanasema peace kali, bonge la mwanamke, lakini mwanamume halitaki kabisa. Na mwanamume mzuri, mwanamke anatamani kukimbia. Kinachofanya watu wastawi ni mazungumzo, maelewano. Kama hakuna maelewano, hata muwe na fedha hamwezi kustawi. Kilichotufanya tuoane ni mazungumzo. Mazungumzo yakatengeneza nini? Mawasiliano. Mazungumzo yakifa hakuna mawasiliano.
Kwa hiyo mimi ukipiga saundi wewe unajidanganya mwenyewe tu, muda mfupi utajulikana. Mwenye hela atajulikana, mwenye maisha mazuri atajulikana, kwa sababu tutawatambua kwa matendo au kwa matunda. Sasa wewe umepiga saundi, mnaishi sasa, saundi itaendelea, ukweli utadhihirika, ndipo atakapoona kumbe naishi na tapeli. Na hakuna mtu anayependa kuishi na tapeli. Kila utakachosema hata kama cha kweli, atasema huyu ni mwongo wakati wote, sababu msingi wako ulikuwa msingi wa kumpata ni wa uongo, lakini msingi wa kumpata msichana au mvulana ukiwa wa kweli, kweli itabaki, itajitegemea. Ndipo atasema aliniambia haya maisha nayafahamu, aliniambia. Ehe, kwa hiyo mimi nilikubali mwenyewe kwa hiari, yaani hiari ndio imenifanya niingie.
Wanasema tukisema ukweli hatupati.
Hao wanapata, kuna hawa wa show tu hawa kudanganyana wapo, lakini wapo wanaotaka kweli, wapo duniani. Wanadamu wako pande mbili, nimekuambia. Wapo wanaopenda uongo, wapo wanaopenda kweli, wapo. Wewe jitunze tu, wapo. Wewe unajiona kama unachelewa au upati, wapo wanaotaka watu wa namna. Mche Mungu tu, halafu sema kweli.
Mtumishi, siku hizi kuna watu wa huduma kwenye level ya kanisa ambao ni vijana wenzetu. Ili swali nakuuliza kama wewe ni mtumishi, yani kijana, level ya kijana, alafu kuna kijana mwingine analeta taarifa, labda sina uhakika huwa zinaletwaje taarifa kwamba anataka kumuoa, labda kumchumbia msichana fulani pale pale kanisani. Halafu hata mimi bado kijana, labda wewe sasa ndo kijana ni mtumishi, na wewe ulikuwa unatupia jicho pale lakini hujaongea naye. Ile huwa inakuwaje?
Sasa unajua unapotaka kuoa, tunasema hauwezi kuoa au kumwangalia msichana mmoja. Unaweza kuwa na wasichana kama mvulana watatu wanne ambao unawaweka kwenye vipimo vyako. Hapo tayari kipimo chako ameshaondoka. Kama unakuwa unalenga msichana hapo, unaona mtu mwingine amejitokeza, unatulia kama yule.